Barabara kabisa, asante sana. Karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo, ambapo tunazungumzia swala muhimu sana katika sekta ya elimu, elimu spesheli, special needs education. Ni sehemu ambayo inahitaji ukarabati, manake mimi nakumbuka hata mimi mwenyewe nilipokuwa nikisoma miaka hiyo iliyopita, tulikuwa tuna watu tu pale ambao wana changamoto za kimaumbile na kadhalika, lakini kwake mwalimu mambo ni sawa tu, let's continue, tushamaliza. Hata kama ni viboko pia anacharazwa viboko tu na wengine. Kwa hivyo ndio maana basi tuko hapa na wenzangu hapa na dada Lydia Chalo. Bwana mdogo hapa amezua swala nyeti sana kuhusiana na hizo diagrams. Sidhani kama you have addressed it well. Mbona mna set exams ambazo zina diagrams na hakujifunza diagrams katika nini?
KNEC ndio wana set exams za diagram.
Si hao ndio wana nini, they should be having those books.
Yes. Ni kweli vile amesema, na nilikuwa nimezungumza nikasema kuwa kuna organizations pia wanatengeneza vitabu, sio Kenya Institute for the Blind peke yake. But Kenya Institute for the Blind is the only government institution mandated to do that. Kwa hivyo yeye nimemwongelesha wakati wa break, hivyo vitabu unatoa wapi? Na ameniambia na nimeelewa. Vitabu ambavyo vinatoka Kenya Institute for the Blind viko na diagrams. Hata saa hii tunapozungumza zile diagrams wanapata kwa exam, we are in conversation with KNEC, kwa sababu pia wao wanatumia karatasi tofauti kuliko ile si tunatumia. So pia tunaomba kutoka kwao tujue wanatumia karatasi aina gani. We are buying that technology ndio tutengeneze ile mtoto anayepata kwa kitabu yake, hiyo diagram pia ipate kwa mtihani. Na kwa hivyo yenyewe vitabu ni shida, kwa sababu kitabu ya mwanafunzi ambaye asiyoona ni very expensive.
Very expensive.
Kwa hivyo unapata shule zingine wanaona ile pesa kidogo wamepata, wanaiweka, wanainunua vitu vingine. Wanaona huyu mtoto kwa sababu ni peke yake, ni Brian peke yake kwa hiyo shule, anaona hiyo pesa atumie kwa namna ingine. Kwa hivyo nasema vitabu ni muhimu. Mtoto ambaye asiyoona hawezi share kitabu na mwingine. Unajua wanasoma through touch. Na when you are touching, you can't touch the same sentence with Imelda if she was visually impaired. Kwa hivyo mpaka kila mwanafunzi akuwe na kitabu chake mwenyewe kwa sababu anasoma through touch.
Through touch.
Kwa hivyo kila mwanafunzi apate kitabu chake, na hivyo ndio tunajaribu kama Kenya Institute for the Blind. Na serikali inajaribu vile inaweza, kwa sababu na sasa wamesema kila shule itapewa vitabu, hakuna kupewa pesa wakanunue vitabu. So they will receive books kama vile the regular schools wanapata vitabu free of charge. Sasa hivyo ndio itafanyika. Kwa hivyo alipitia wakati huo, lakini najua wale wako nyuma yake watafaidika more. Yes.
Na vile vile kuna swala hili la digital whatever. We are in a digital world right now. Hata alikuwa ananiambia kwamba yeye husoma siku hizi gazeti la The Standard kupitia simu yake.
Yes. Yes.
Sijui kama hata mko na some kind of arrangement kwamba wawe na vitabu ambavyo viko digital books or some e-books or something.
Yes. Sasa kwanza tuko na library ambayo it's an online library where we are collaborating with other international libraries like Bookshare, where we register learners who are in schools so that they can access books internationally.
Yes.
So that is one of the ways tunajaribu. Ingine tunawafundisha adapted ICT ndio waweze kuaccess information online. Vile umesikia yeye anasoma, anatumia the software zile zinamwezesha kusoma kitu ambayo iko online, for example, Microsoft.
Yes.
Kwa hivyo tuna train those learners, kwa sababu apart from brailing books, we also do rehabilitation of learners who lose sight later in their life or even adults. So tunawa rehabilitate kwa sababu kuna the policy ya government that every learner should transit and also no one should be left behind.
Naam. Yes.
Kwa hivyo yule mwanafunzi ambaye ako class 6 na anapoteza macho, badala ya kukaa nyumbani ama rudi ile shule alikuwa na mwalimu ajui atafanya nini, anakuja kwetu kwa miezi kidogo, tunamfanyia rehabilitation, tunamsupport, anakuwa independent, and then we place them back to schools where they will get teachers who will support them.
Thank you.
Imelda amezungumzia mambo ya vile hao wanafunzi they are suffering out there. But if that learner is in a school whereby there's a teacher who has special needs in education, utaona huyu mwanafunzi atapata a lot of support. He has talked about maths vile inafanywa. Mwalimu amesomea special education.
Yes.
Kuna adaptation of the curriculum. Mwanafunzi ambaye haoni afanyangi the regular curriculum, some of the content is adapted so that he can be able to access.
Yes.
Yes.
Nikirudi kwako Brian, alafu ndio niende kwa Imelda pale. Labda tuelezee jinsi ambavyo wewe husoma gazeti la The Standard.
Frank, kupitia teknolojia mambo haya yameweza kuwezekana. Mimi natumia screen reader kwa simu yangu na pia katika zile kompyuta kuna screen reader inaitwa JAWS.
Oh. Hiyo simu yako sijui iko wapi? Uko nayo hapa?
Yeah, niko na simu yangu hapa.
Hebu nione kidogo ndugu yangu.
Ni simu tu ya kawaida, ni simu ya kawaida hii unaona.
Ehe. Oh, lakini kwenye screen yake you can touch it always.
Ya, unaiguza tu kwa sababu kuna ile spoken feedback.
Okay. Hata nasikia, eh?
Unaweza isikia. So hii wakati inaongea unajua ni nini inaendelea katika screen yako. Kwa hivyo
Oh, manake nikigusa tu hivi inaongea.
wakati screen reader iko on, operation ya simu inakuwa modified to suit the needs of the user, of the blind user.
Yes.
So wewe kama haujajua kutumia screen reader na hii screen reader iko active, kwa mtu wa kawaida hauwezi itumia kwa sababu itakusumbua.
Hata mimi naangalia sioni chochote, nashangaa how do you go about it?
So mimi nimeweka hii screen yangu off, nime dim screen kwa sababu sihitaji kuona screen ili niweze kutumia simu yangu.
Ehe. You don't need the lights. Naona ni nyeusi throughout.
Na sababu ya hiyo ni privacy pia, kwa sababu mimi nikitumia simu yangu ninaitumia ikiwa hapa, na ikiwa hapa macho yote yenye iko karibu na mimi inaweza ona kenye nafanya kwa simu yangu, ndio ndiposa nikaiweka dim.
Wanaweza ona.
Na katika hiyo hali Frank, niseme Standard Media na magazeti mengine pia, vyombo vingine vya habari viko na jukumu la kuinform.
Yes.
Information is a right. Hata katika katiba kuna ile access to information.
Yes.
So sasa mimi niseme kwa niweze kupa changamoto Standard Media na pia vyombo vingine vya habari viweze ku make accessible zile websites zao ili kuweza ku take into account the information needs ya wale watazamaji ama wanao access hizo information kutoka kwa hizo media sources ziweze kuwa accessible pia kwetu.
Ehe. Kwa hivyo unasema website kuna shida.
Website iwe disability friendly, iwe designed in a manner that hakuna hizo ads mingi ama, na ndio maana nimesema ni kuhusu yani bringing together stakeholders to find a way vile hivyo hizo websites zinaweza mekiwa accessible ama hata hizi applications, kwa sababu most of these applications ziko accessible, hata hii Standard Digital. Tatizo na hizi application, mara mingine unapata news hazi refresh in time. Hata ukiweka data on hai refresh, bado inachukua muda. Wakati mwingine ita refresh, wakati mwingine ita refresh, so inategemea na vile hiyo app ita behave.
Hapo umetupatia changamoto kwa kweli, umetukumbusha jambo ambalo lazima tulivalie njuga. Nitaongea na wakubwa wangu ili tuone jinsi ambavyo mtasaidika katika hiyo sehemu. Imelda, tukija katika sera zetu humu nchini, sera za elimu, ningependa labda ugusie kuhusiana na serikali kuwajali watu wanaopitia changamoto za aina mbalimbali. Maanake tukiongea kuhusu special needs education, we not talk about the blind only. Hatuongei kuhusu yule ambaye hawezi kuzungumza pekee, hapana. Wapo wengi tu, kuna so is there a way in which we should have policies ambazo zinaleta some special institutions humu nchini, kwa sababu as far as I'm concerned we have very few of them around.
Kabisa Bwana Frank, kabisa kabisa. Manake hata nikiangalia huwa nikitazama wakati tunaletewa habari za wanafunzi na jinsi walivyopita na hayo yote Bwana Frank, ningependa sana ama ingefurahisha sana roho yangu mimi pia kujua na wale ambao wana changamoto za kimaumbile wamefanyaje. Manake wasipokuwa among the top most students hawataonekana. Ina maana hata wao wenyewe wanapewa motisha kwa njia gani?
Wataonekana.
Kwa sababu kama hawaoni wenzao pale mbele, je, inamaanisha kuwa world yao tu ni giza au vipi? Wana wale kuna wana, tunawezaje fanya ili waweze kujua kuwa it is possible? Hata mie ambaye pengine sioni, pengine sisikii, pengine siwezi tembea vizuri, kuna tofauti. Kuna yule mwenzangu pia ambaye yuko kama mimi, kama mwenzangu hapa hivi, ambaye yuko chuo kikuu.
Jamani, tunapaswa kutafuta jinsi ya kuwatia motisha nao pia. Si eti tunangoja tu kuona wale wengine ambao wamepita tunawafurahia, na kama mmoja wao yuko pale sasa tunasisitiza zaidi. Hapana, tunapaswa tufanye vile. Nimefurahia sana mwenzangu hapa hivi dada amesema, dada Lydia, kuwa sasa hivi shule zinapatiwa vitabu na sio pesa tena. Unajua Kenya na pesa jamani, sijui tulirogwa na nani na akafa, na sasa hata hatuwezi kujiondoa, yani hatuwezi kujiokoa. Eh? Yaani Kenya na pesa sijui ni nini, sijui tulikosea wapi. Sasa ni vizuri kama ni vitabu vinapelekwa pale. Lakini najua kuna shule ambazo wana hata hivi vyumba vidogo vya kujisaidia kama choo, eh? Zipo ambazo zimetengezwa kwa ile hali ya kusaidia mtu ambaye pengine ni mlemavu. Najua hospitali pia vile vile, lakini hata nikisema hospitali, je, na hospitali za serikali zikoje? Mimi nimewahi enda kitambo kidogo Kisumu District. Sikuwahi ona njia yoyote ambayo ilikuwa pale ya kusaidia watu ambao ni walemavu. Naona hata kwa parking sasa hivi tunajaribu kiasi, lakini tunapaswa to improve kama tu vile mwenzangu alivyosema hapa kuwa zipo ndio, lakini tujaribu kuimprove so that tuonekane kuwa tunawapenda. Mapenzi yaonekane na facilities ambazo pia tunaleta kwao ili wajue kuwa hata hao pia wana haki, hata hao pia wanahitajika, hata hao pia wanaonekana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri kama tungehimiza zaidi. Asante.
Naam, Lydia, umesikia alivyosema kwamba we need more still needs to be done.
Yes.
Kwa hivyo wewe katika mnaposhauriana kule, do you also feel kwamba we still need to do a lot about our special groups?
Yes. Yes. Kuna mengi tunafaa kufanya. Kwa sababu hawa wanafunzi ama watu ambao wako na ulemavu, their rights are found in the Constitution of Kenya.
You're right.
Article 54, they have a right to education, they have a right to information in accessible formats. Kwa hivyo si kuwapenda peke yake tunawapenda, lakini it is their right.
Yes.
Na kwa hivyo ni lazima every organization ambayo imekuwa mandated kuwafanyia kitu fulani wafanye. Na ninashukuru sana kwa sababu umeona vile the curriculum reforms tunaona wakati huu. Tumeona kuwa the 844 inapoenda, watoto ambao ni walemavu kwa curriculum wameangaliliwa sana. Ukiangalia vile the Ministry of Education na Kenya Institute for the Curriculum Development vile wanafanya, wamewafikiria hata kabla ya kuanzisha the reforms, kwa sababu tunaangalia the content, tunaangalia their books, they are being adapted, whether ni watoto ambao wasiosikia, ambao ni wale wasioona, wale they are physically handicapped, wamefikiriwa sana katika hii curriculum inakuja. Na madam vile ameongea mambo ya mitihani, unaona katika the CBC curriculum, hiyo mitihani sasa itamaliza hiyo mambo ya kuona watoto wale wengine ndio wanapita, wao watoto wetu ambao walemavu hawapiti, lakini sasa watapewa skills ambao wataweza kuwa kujimudu katika maisha.
Yes.
Kwa hivyo mimi ninashukuru, ninaona tunafanya, lakini vile tunazungumza all of us kuwa there is still more that needs to be done.
Very nice.
When tukiangalia katika mashule, umezungumza kunaweza kuwa na shule ziongezewe. Sasa we are going to inclusive education. Mtoto aende kwa ile shule iko karibu na nyumbani. Sioni kwa nini mtoto atoke kutoka all the way from Mutomo in Kitui akuje shule ya Thika na aoni, anakuja ameshikiliwa na mtu mwingine, wanalipa fare twice.
Yes. Naoni.
Kwa nini asiende shule ya ile ya Mutomo hapo karibu?
Yes.
Aende nyumbani, anarudi nyumbani. Kwa hivyo inclusive education itakuja ku address most of these challenges learners with disabilities are facing. Kwa hivyo ninaona pia kuna mengi ambayo inatakikana ifanye, lakini naona pia serikali inajimudu kabisa.
Inajitahidi.
Na pia niseme Frank, ndugu Frank, katika issue nzima ya inclusive education, naweza sema ile kizingiti kikubwa ambayo tuna face, ambayo tunahitaji kubattle ni attitude.
Yes, da. Attitude.
Kwa sababu attitude ndio itafanya mwanafunzi ambaye ako na uwezo ya kusoma katika shule regular akose kuadmitiwa ile shule, katika ile shule, ati kwa sababu principal wa hiyo shule anaamini katika hali hiyo yake hawezi soma katika hiyo shule. Kuna visa vingi sana vya wanafunzi kukataliwa shule ambazo wameenda ati kwa sababu ulemavu wao haiwaruhusu kusoma kule. Kuna Kuna wakati mwingine mwanafunzi ata insist kubaki kwa ile shule, na kwa sababu principal ama walimu hawezi fanya anything about it, watamruhusu abaki kule na hakuna kitu watamfanyia. Wakati wa masomo mwalimu anafunza pale, hata kuwa anampa yule mwanafunzi attention. Wakati mitihani inafanywa, yule mwanafunzi hapewi mitihani, so anakuwa pale ni kama mti, yani hakuna kitu anafanya kule shuleni, na hiyo si sawa hata kidogo. Na mimi niseme hivi, hiyo attitude ambayo inasema kwamba ukiwa mlemavu lazima uende special school. Niulize, saizi tuko na universities.
Yes.
Wakati mwanafunzi anamaliza high school anaenda university, does it mean wewe ukiwa na ulemavu wa macho masomo yako ya mwisho iko high school, hauwezi enda university kwa sababu hakuna special university?
Hakuna special university.
Hakuna special university hapa. So ni vyema wale ambao wanashikilia attitude kama hizo waweze pia kuwa informed, waweze kudo away with that kind of attitude because it is unhelpful. Pia inachangia pakubwa katika kunyima mwanafunzi mwenye ulemavu haki yake ya quality education. Si sawa kabisa hiyo.
Haya basi, mtazamaji, nadhani kwamba mada hii ya leo ni mada spesheli sana, ambapo muda si mrefu nitakuwa najumuika naye tena mmojawapo wa washikadau katika suala hili zima la elimu spesheli, na ningependa usiende mbali, subiri papo hapo, tunarudi. Na mtazamaji, kwenye jopo langu sasa nimempa fursa kidogo Imelda Ochari achomoke kidogo, yeye anayeshughulikia mambo mengine, lakini katika jopo tunajumuika naye ndugu Zakaria Nyange Mwasia ambaye ni mhadhiri katika taasisi ya elimu spesheli Kenya Institute of Special Education hapa jijini Nairobi. Karibu sana ndugu Zakaria.
Nashukuru.
Naam, Zakaria, nikupe fursa hii utuelezee kwamba pale wewe ufanya nini pale KISE?
Nashukuru sana kwa nafasi hii, Frank. Kweli hapo KISE mimi ni mhadhiri, nafunza wanafunzi ambao okay, kwa diploma levels na pia certificate levels. And yeah,
Naam. Na nafurahi kwanza nakupongeza kwamba wewe pamoja na kwamba una uwezo wa kuona, lakini umejikakamua ukawa mwalimu, sasa wewe ni mhadhiri. Ndugu yangu, hebu niambie kwamba changamoto zile ambazo ulipitia katika masomo yako, lakini haukufa moyo.
nashukuru. Changamoto nyingi, lakini kama ulivyosema basi sikufa moyo. Changamoto moja kuu ilikuwa kuweza kupata material ya kusoma, kwa sababu wapata tutumia braille na braille kwa wakati mwingi wapata kama ni jadala ama magazine ikihappen kuwa produced, unaipata mwezi wa nyuma sana.
Ndio.
Yaani kwa mfano kama jadala Januari nitalipata maybe mwezi wa March.
Aha.
Waona. Pia wakati tuko shuleni napata vitabu vichache vya braille, maana production ya braille ni expensive, so unapata vitabu pia vinakuwa haba sana. Yeah, hizo ni moja changamoto, na pia zaidi ya yote kufika chuo kikuu basi unapata nao hawajui wakusaidie vipi, inabidi basi waeleze, wote wana moyo wa kusaidia, lakini hawajui wakusaidie vipi ili uweze kuendeleza vizuri na masomo yako. So baadaye basi nikaweza kutumia technology ama tarakilishi, ikaniwezesha kuwa naweza kuchukua notes na kisha kusoma baadaye.
Naam.
Yeah.
Zakaria, nilikutana na mwenzangu mmoja Mkenya mmoja ambaye aliniambia kwamba alikuwa hana uwezo wa kuona ama hadi sasa hivi hana uwezo wa kuona. But he told me and gave me a challenge kwamba Frank, don't see me as a blind person. Don't look at me like I really want to be sympathized with. Look at me like any other able person who should be appreciated and can be given opportunities just like any other Kenyan. Kwa hivyo labda uzungumze na Wakenya kuhusiana na ile attitude ambayo Wakenya wako nayo kwamba sasa, oh, when somebody is blind now, is now a victim. You are any other Kenyan and you don't need to be seen as you know. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kabisa, maana hata baada ya kuishi kwa hii hali ya kutoona kwa macho ya ulimwengu kwa muda zaidi ya miaka 20 sasa, bado hata sasa kuna watu ambao hawajaelewa wani treat vipi.
Ndio. Ndio. Yes.
Na ningependa kusisitiza kwamba ni kweli kutoona si kuto kuwa na okay, kutoona ni macho tu.
Yes.
All the other senses zafanya kazi.
Yes.
Nanusa, naweza onja, naweza gusa, nafikiri, na hilo ndilo la maana zaidi.
Naam.
Na kwa sababu ya hilo basi watu wengi unapata wanadhani ni kwamba hata wengine wanashangaa huoshwa na nani, hukula vipi, huvaa vipi. Bana, kuona ni jambo dogo sana. In fact hata nishasahau kama sioni, maana kuna wengine ambao wana very challenging disabilities ambazo zinawafanya wahitaji usaidizi nyakati zote.
Wewe umezoea. Yes. Yes.
Yeah.
Hebu tuongee kuhusiana na sera za nchi hii ama policies kwa ujumla ambazo zinaambatana na maslahi yenu, maslahi ya wale ambao katika elimu special na kadhalika, kwamba je, zimeshughulikiwa vizuri?
Nitaweza taka kusema kwamba chochote nisemacho hapa ni maoni yangu binafsi na sio maoni ya KISE, sio maoni ya idara ya elimu.
Ndio. I like that, yes.
Yeah. Hivi naweza sema kwamba Kenya tumejaribu sana kwa mambo ya kudocument in terms of policies nini, tumejaribu. Sasa baada ya the new constitution ambayo imeongea vizuri sana kuhusu watu ambao wana ulemavu, pia the Convention on Persons with Disabilities, pia the Persons with Disabilities Act na mambo mengi, policy on mainstreaming on persons with disabilities and all that. Yani mambo mengi yamefanywa, lakini sasa shida kubwa huwa ni kwamba yanabakia kwenye makaratasi. Hiyo ndo shida kubwa zaidi ya utekelezaji ni shida sana.
Utekelezaji ni shida.
Yeah, so hilo ndo jambo ambalo kwangu mimi hulia kila siku kwamba ingewezekana kwamba ambaye ana nafasi ya kutekeleza hata kama ni jambo dogo tu afanye hivyo, maana kuna mambo mengi sana tunaweza fanya hata bila policy. Yeah.
Naam, nikija kwako hapa wakili Brian, tuelezee kwamba wewe mwenyewe ukimsikiliza kwa makini amesema kwamba utekelezwaji wa ya mapendekezo haya ama katika suala zima la sera zetu tunakosea wapi?
Namna ndugu yangu Zack ameweza kusema, policies ziko, sheria ipo, na ukiona namna zimekuwa drafted, zina address issues mingi sana. Issues mingi sana zinakuwa addressed kwa zile documents ambazo zimekuwa drafted na kufanywa sheria na policies. Nadhani shida iko katika utekelezwaji, na utekelezwaji inakuwa ni jukumu la nani? Kuna institutions mingi ambazo zimeweza kuwa created kuweza kudeal na implementation. Mojawapo ya hizi institutions ni National Council for Persons with Disabilities. Hao ni body ambayo it's a statutory body na iko responsible ku implement most of these rights for persons with disabilities, ku oversee implementation. Kuna hiyo, kuna pia hiyo KISE ambayo ninaamini kwamba the purpose ya formation yake ilikuwa kuweza ku spearhead special education na kuangalia mambo na special education hapa nchini, na vile vile ni jukumu pia ya yetu sisi kuhakikisha kwamba yote ambayo tunaongelea imetekelezwa. Alafu pia serikali unajua hivi vitu vyote tunaongelea haviwezi kuwa implemented without the support of the government. Na support inakuja through goodwill, pia support inakuja through funding kutoka kwa serikali.
Goodwill.
Kwa mfano sahii tunaweza kuwa tunaongelea education assistance, maana tumesema education is a right. And
Asante, Brian, muda umetupa kisogo, lakini ningependa sana tuendelee. Nitawalika tena siku nyingine angalau, manake hii mada haiwezi kaisha hii leo tu. Nashukuru sana dada Lydia Chalo kutoka KIB, Brian Otieno wakili mtarajiwa, Zakaria Nyange ambaye ni mhadhiri katika taasisi ya KISE. Tunashukuru sana kwa muda wako mtazamaji, kwa kutupa masikio yako na kwa kujali mada hii ambayo inahusiana na swala zima la elimu spesheli katika Jamhuri ya Kenya. Sasa nakuacha na sehemu ile maalum ya dondoo ya fasihi.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya dondoo la fasihi ambapo tunaendelea kuchambua Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine diwani hii ambayo imebeba mkusanyiko wa hadithi takriban 13. Leo tukichambua hadithi yenyewe ya Tumbo Lisiloshiba. Mbona iitwe Tumbo Lisiloshiba? Kumbuka hadithi zinachukua mtindo wa kimafumbo ama wa kijazanda. Sasa lazima tuelewe hilo tumbo lisiloshiba ndilo tumbo gani hilo? Basi hilo ndilo jambo ambalo tunaangazia leo. Basi katika hadithi hii utampata mhusika ambaye ni jitu la miraba minne. Jitu hili linaangazia mambo mengi yanayotendeka katika jamii. Ikumbuke kwamba katika jamii hii kuna eneo la matajiri na eneo la maskini. Basi hilo linaonyesha suala la utabaka. Kumbuka utabaka ni tofauti za kijamii, yaani utajiri na umaskini. Katika hadithi hii itabainika kwamba maeneo ya kitajiri, ya matajiri yana mambo mengi ambayo yametekelezwa. Tayari kumejengwa kule viwanja vya gofu, kuna maendeleo ya casinos, shopping malls na vitu vingine vimejengwa, mambo ya kifahari kule. Sasa mashamba yameisha kule. Sasa inabidi kwamba hawa matajiri watafute jinsi ambavyo wataendelea kujenga sehemu zao na mambo yao. Basi ni eneo gani linapatikana? Ni eneo la maskini, eneo la madongo poromoka. Basi anayeongoza juhudi za matajiri ni jitu la miraba minne. Jitu hili linajitokeza katika mkahawa, mkahawa unaoitwa mkahawa Mshenzi. Linapoingia katika mkahawa ule, linawapata watu wengi akina Kabwe wakiwa pale, wengi wanaagiza vyakula. Lakini sasa jitu hili linasema kwamba leo nimekuja, na kwa sababu nimekuja ama maadamu nimefika, nitaomba unipe vyakula, na vile vyakula ambavyo nitavila mimi nitavilipa, usiwe na shaka kwamba nitavilipa mimi mwenyewe. Basi linaanza kuagiza. Linapoagiza linawashtua watu pale, kwa sababu linaagiza si ugali, si chapati, si nyama, si ndizi, si... Jamani, tumbo moja litakubali vipi vitu hivyo vyote? Linakula chapati sijui ngapi, linakula ugali kwa wingi, linakula vitafunio vingi tu. Tunaambia kwamba linakula duru ya kwanza, duru ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na hata ya sita. Yaani linakula sana. Ni tumbo ambalo halishibi, linakula na kula na kula. Likimaliza linaanza sasa kunywa vitu vya kunywa, navyo pia linakunywa vingi tu, soda, maji. Tumbo gani hili? Tumbo lisiloshiba. Halafu mwishowe linatoa mbweu, yaani linatoa ile sauti ambayo mtu hutoa baada ya kushiba, na hiyo sauti inaandamana na harufu mbaya. Basi tumbo hili lisiloshiba linatuonyesha mambo kweli. Na wakati huo hilo jitu la miraba minne linasema kwamba kesho nitarudi. Sasa basi kule kula na kula na kula tena ndiyo jazanda yenyewe. Hilo tumbo ambalo halishibi ndiyo jazanda yenyewe. Ni ishara kwamba vile nimeanza kwa kusema kwamba matajiri wanachukua na kuchukua na kuchukua na kuchukua bila kushiba. Na wakati wanachukua kwao na kujenga ama maeneo ya matajiri na kujenga hivyo vifaa ambavyo tumesema na maeneo ya burudani ambayo tulitaja, na kuona kwamba ameisha, bado tu tumbo hilo linahitaji. Na ndio maana keshoye hilo jitu la miraba minne linakuja likiwa kwenye gari zito, gari zuri tu la kifahari. Na linapokuja hivyo, askari pia wamekuja katika eneo hilo. Askari wa jiji wamekuja kubomoa vibanda vya wale watu maskini wa eneo la madongo poromoka. Basi wanabomoa, na katika kufanya hivyo inabainika kwamba eneo hilo la madongo poromoka vibanda vinaangushwa chini, na vinapoangushwa chini basi maskini wanakosa maeneo yao. Lakini maskini wana silaha moja, silaha ya kuungana. Ndiposa sasa wanasemezana kwamba hata ingawa wamebomolewa maeneo hayo, wanakuja na kuanza kujenga tena.
Lakini kabla tufikie pale, tusisahau kwamba lile jitu lilikuwa limetishia kurudi, na liliporudi halikuwa tu kwamba sasa linakuja kula vyakula kama jana, vile vyakula tu chapati na ugali na mandazi na vyakula vingine. Wakati huu sasa limerudi kunyakua. Sasa tumbo lisiloshiba ni tumbo ambalo linataka ardhi, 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 na halitosheki. Limemaliza ardhi ya maeneo ya matajiri, sasa limeingilia ardhi ya maskini, na sasa limekuja limeangusha. Matumizi ya vyombo vya dola kwa njia isiyofaa. Tunaona kwamba pale askari wa jiji wanakuja kubomoa, na wanapobomoa nao askari wale wa kawaida wamekuja kuwapa ulinzi na kushuhudia wakati ubomozi unapoendelea. Na basi huku ni kuonyesha kwamba vyombo vya dola pia vinachangia katika kuwakandamiza wananchi, ambacho ni kinaya. Badala ya kuwalinda wananchi wanakuja kukandamiza. Basi tumbo lisiloshiba hilo linakula na kula na kula bila kushiba, kunyakua ardhi, ardhi, ardhi bila kutosheka na kuingilia maskini. Ni hayo tu kwa sasa kutoka kwangu Dan Bobea Hasiani. Kwa heri na tuonane.